Ikatajwa kwamba katika mkoa unaoongoza ambao ni Manyara nadhani imeonekana wana takriban 76% tu ya watoto wote ambao wanatakiwa kwenda kupata elimu ya awali ndio wameandikishwa. Mikoa ambayo imeonekana katika ile mikoa mitano ya chini, japo kwa Kigoma haikutajwa, lakini imeonekana ni mikoa ya ukanda wa magharibi, kwa sababu kuna Rukwa, kuna Katavi katika ile mikoa ya kiwango cha chini, ukiachilia mbali mkoa mmoja ambao ni Mtwara ambao ni mkoa uliopo kusini mashariki. Na mikoa hii ya Rukwa na Katavi imetajwa kwamba ina 18% ya watoto tu ndio wameandikishwa kupata elimu ya awali. Natamani sasa tuanzie hapo ili kwa ajili ya kwenda kuiona hii faida ambayo inaweza ikapatikana wakati huu mtoto anapopata hiyo elimu ya awali.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru kwa sababu mkoa wangu wa Kigoma haumo katika mikoa hiyo mitano ambayo iko chini katika swala zima la uandikishaji. Lakini Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri mwenye dhamana anayeongoza Wizara ya TAMISEMI, ndiye anayesimamia jambo hili, na jana nilimsikiliza, alisisitiza kwamba kila siku ya Ijumaa au anapata taarifa kwa kila mkoa. Ni kweli hii swala hili la wazazi kuto kuwapeleka shule ni swala ambalo linaonyesha kwamba hawako tayari, hawana utayari wa kuandikisha watoto wao. Sasa katika masuala ya mpito tunapozungumzia utayari umegawanyika katika makundi matatu. Kuna utayari wa mtoto, utayari wa familia na utayari wa shule. Sasa jambo hili linajikita zaidi katika utayari wa familia, maana mtoto anatoka katika familia. Sasa familia isipokuwa na utayari, matokeo yake ndiyo hayo kwamba wanasuasua kuwapeleka watoto wao kuandikisha shuleni.
Sawa, ambapo sasa bado hatujazigusia faida kwa kina zaidi. Kwamba mzazi inawezekana akawa haelewi kwa nini haelewi, lakini pia kama haelewi anadhani mtoto anakosa nini kitaalamu, mtoto anakosa nini ambacho angeweza kupata endapo angepata elimu hiyo
Unazungumzia mtoto kupata elimu ya awali, faida zake.
ya awali.
Okay. Ziko faida nyingi, ziko faida nyingi, na nafikiri hizi, ndugu mtangazaji, tulizizungumzia wiki iliyopita, labda nirudie kuzisema tena. Faida mojawapo ya kumpeleka mtoto shule ya awali ni kumwandaa kwa ajili ya kwenda darasa la kwanza, lakini pia anakuwa na uwezo wa kufanya kitu tunachokiita curriculum continuity, yani mwendelezo wa mtaala. Kwa maana anapokwenda elimu ya awali anakuwa na utayari wa kusoma hatua inayofuata, kwa maana ya kwamba darasa la kwanza inamsaidia kuweza kumudu stadi atakazokutana nazo akiwa darasa la kwanza. Kwa hiyo mtoto ambaye hakupita elimu awali anakutana na vizuizi vingi sana anapokwenda moja kwa moja darasa la kwanza. Na kwa sasa serikali inasisitiza mtoto ambaye hajapita elimu ya awali asiandikishwe darasa la kwanza. Kwa hiyo hiyo ni hasara ambayo pia inaweza kujitokeza kwa mzazi endapo kama hatampeleka mtoto elimu awali. Lakini akimpeleka elimu awali, maana yake yule mtoto akisoma kwa mwaka mmoja au miaka miwili atakuwa na utayari wa kusoma darasa la kwanza na kumudu skili stadi mbalimbali atakazofundishwa kule darasa la kwanza. Kwa anakuwa na uwezo wa kumudu masomo ya darasa la kwanza, darasa la pili, la tatu na kuendelea. Kwa hiyo darasa la awali linamuandaa mtoto kwa ajili ya kuingia darasa la kwanza. Lakini si hivyo tu, katika maisha ya hapo baadaye mtoto ambaye amepita darasa la elimu awali, amepita elimu awali, anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza fursa zingine tofauti na mtoto yule ambaye hajapita elimu awali. Kwa hiyo faida ni nyingi sana. Ni wasihi na niwaombe wazazi ambao bado wana watoto wenye umri wa kuanzia miaka 4, lakini watoto wale wakaonesha utayari wa kumudu masuala mbalimbali ya kitaaluma pale nyumbani, wawapeleke kuanzia miaka 4 mpaka 5, wawapeleke shuleni kuandikisha.
Sawa.
Bado mkanganyiko unakuwa mkubwa kwa sababu ya watu kushindwa kutambua na kutofautisha, lakini pia kuzitambua zile faida zinaweza zikatokea wakati gani. Kama tulivyokuwa tunazungumza siku ya kwanza kwamba kuna kindergarten halafu kuna elimu ya awali. Kuna wanaopeleka watoto wa miaka 2 shuleni na kuna hii suala la sera ya serikali ya watoto angalau miaka 4 kwa yule ambaye ameonyesha kuwa na uwezo mkubwa mapema na hao wa miaka 5. Nataka tutoe ufafanuzi hapa kwamba sasa katika hili kilicho bora ni kipi, lakini pia kwa huyu wa miaka 2, je, kumpeleka mapema ni faida? Katika masuala mengine ambayo sasa ni katika ukuaji na vitu vingine kadri mtoto anavyoendelea kukua.
Ya, kila kitu kilicho na faida pia kina hasara. Kumpeleka mtoto kwa maana kwamba unampeleka shule mtoto wa miaka 2, pale unamnyima malezi. Lakini pia muda wote anaokaa huko anakosa upendo wa mama, anakosa upendo wa baba, anakosa upendo wa jamaa zake, jamaa ndugu wale wa karibu pale anakosa. Kwa hiyo kwa kweli kitaalamu haishauriwi mzazi kukaa mbali na mtoto wa miaka 2. Kitaalamu haishauriwi kabisa kabisa. Lakini kulingana na mazingira ya familia mbalimbali, inawezekana wakati mwingine baba ni mfanyakazi, mama ni mfanyakazi. Sasa ili waweze kufanya shughuli zao, wanalazimika kumpeleka mtoto kwenye kindergarten, au siku hizi imekuja lugha maarufu sana wanasema daycare. Maana yake kwamba unampa dhamana mtu mwingine akulelee mtoto wako. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine pale kuna vitu ambavyo mtoto atakosa. Lazima avikose pale. Inawezekana hata wewe mwenyewe, yani mtoto badala kuweka upendo kwa mzazi, anaweka upendo kwa yule anayemlea. Anamtambua yule anayemlea kuliko wewe mzazi. Kwa hiyo hii nayo ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hiyo yani haishauriwi kitaalamu mtoto wa miaka 2 kupelekwa kukaa shuleni.
Kwa hiyo kimalezi hii manake yani ni kitaaluma. Hii wakati mwingine huwa ina matokeo yake. Kama anakosa upendo kwako wewe mzazi na anakuwa na upendo na mwalimu wake, kuna namna ambavyo tunaweza baadaye ikawa na changamoto kwenye maendeleo yake ya kitaaluma hapo baadaye, ambapo labda inawezekana atatoka kwa yule ataenda kuanza elimu ya awali kwingine, au atamaliza darasa la 7 katika shule ile, inawezekana inaanzia kwenye kindergarten mpaka darasa la 7, sasa atakwenda kusoma kwingine.
Kitaaluma hii huwa haina athari sana, lakini kijamii ina athari. Athari zake ni hizi: mtoto wa namna hiyo ambaye imekuwa katika mazingira hayo anakuwa na self, tunaita self isolation. Hapendi kuchangamana na watoto wenzake au na jamaa wengine, na mara nyingi huwa wanakomiti sana vitu ambavyo sio sahihi, kwa sababu hawana mchangamano ule, na muda mwingi anakuwa ni mtu mwenye hasira hasira, mtoto wa namna hii ambaye amelelewa katika mazingira hayo, kwa hana uwezo wa kuchangamana na wenzake, na kwa maana hiyo zile stadi za maisha ya hapa na pale, ikiwa ni pamoja na kutatua matatizo yanayomkabili yeye binafsi, anashindwa kuwa nazo. Kwa hiyo akikutana na tatizo lolote lile, anaweza akafanya kitu chochote kile kinachoweza kudhuru maisha yake, kwa sababu uwezo wa kutatua matatizo haya, yani problem solving, anakuwa hana. Kwa jambo hili kitaaluma anaweza kaenda vizuri, kitaaluma anaweza kaenda vizuri, lakini kijamii huwa sio watu wazuri. Ndio hao mara nyingi akipata tatizo tu kidogo, yani yeye solution anaona ni kurusha ngumi, kugombana, kutukana. Lakini mtoto ambaye amepewa fursa ya kuchangamana na wenzake pale mtaani pale, maana yake anakuwa na uwezo mkubwa wa kutatua matatizo binafsi yeye kama yeye, tofauti na mtoto ambaye miaka 2 tu tayari amepelekwa shuleni. Kwa maisha yake anajua ni hayo. Kwa hiyo kumbe asahau katika jamii kuna maisha mengine pia. Sasa mazingira haya huwa ni hatari sana.
Na mara nyingi wanapokuwa wamepewa nafasi, hata anapokuwa kiongozi katika serikali, maamuzi yake huwa ni magumu sana. Yaani anaweza kafanya maamuzi ambayo yanahatarisha maisha ya watu wengine. Sasa kitaalam tunashauriwa kwamba mtoto apewe nafasi ya kuchangamana na wenzake ili kuweza kumudu matatizo ya hapa na pale, kutatua matatizo yake binafsi na kujimudu yeye kama yeye, yani self regulation. Aweze kujimudu yeye kama yeye.